Kurasa za historia.
Moyo wangu umejawa hofu, simanzi na uoga uliokithiri. Kila ninapotizama vyombo vya habari, basi habari ni moja tu, corona. Inanifanya nifikirie mbali zaidi, nikiwaza kuwa je, hivi vitabu vilivyoandika kuhusu mwisho wa dunia, yani dunia itakapofikia mwisho, basi majanga makubwa na maradhi yatamkumba binadamu yakisababisha kupoteza uhai wake. Nawaza sana, nafikiria kuwa je, corona ndio inakuja kumaliza ulimwengu? Ila ipo sauti moja inayoniambia kuwa corona sio janga la mwisho wala janga la kwanza kutokea katika dunia hii. Yaani yapo majanga makubwa yaliyowahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia hii. Mwaka 1932 liliwahi kutokea janga liitwalo Holodomor katika nchi ya Ukraine. Janga hili liliua zaidi ya watu milioni 12. Janga hili lilikuwa balaa la njaa lililosababisha vifo vya watu wengi. Mishipa iliyokuwepo katika miili ya binadamu ilikauka mno. Watu walikosa chakula na maji, hivyo walikufa kama wadudu. Watu walikufa kama wanyama katika nchi ya Ukraine. Lakini hata magereza yaliyokuwa yakitunza wafungwa yalijaa kwa kipindi hiko. Watu walikuwa wanajipeleka wenyewe jela wakiamini kuwa serikali inaweza kuwahudumia huko wafungwa kwa kuwapa chakula cha bure kabisa. Lakini la hasha, serikali haikuweza kufanya hivyo kwa kuwa chakula kiliisha kabisa. Binadamu walifikia steji ya kulana wenyewe kwa wenyewe. Yaani watu walifanya na vitoweo kwa kuchinjana na kula nyama za binadamu ili kuiepuka njaa hiyo. Inaaminika kuwa wengine walifika mbali zaidi, walikuwa wakiwala binadamu wenzao wakiwa wabichi kabisa. Ndiyo, kila ifikapo Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa Novemba kila mwaka ni kumbukumbu ya janga hili katika nchi ya Ukraine. Ukame ndio unatajwa kuwa ndo sababu kubwa ya njaa, huku sababu nyingine ikiwa ni wadudu walioshambulia mazao na mimea mizuri iliyokuwa chakula kwa binadamu. Dunia haikuishia hapo. Majanga yalizidi kuikumba dunia yetu adhimu tunayoishi. Mwaka 1770 katika nchi ya India liliwahi kutokea janga liitwalo The Indian Famine. Hii ni njaa kali ya aina yake iliyowahi kutokea katika ukanda wa Bengal, hivyo janga hili likapewa jina la The Bengal Famine. Mwandishi mmoja aliyejulikana kwa jina la Amartya Sen alieleza vizuri kuhusiana na janga hili. Aliandika kuwa janga hili liliua zaidi ya theluthi moja, yani moja ya tatu ya Wahindi wote wa ukanda wa Bengal walipoteza maisha. Kiasi cha maiti milioni 10 zilizagaa mitaani na kusababisha uvundo mkubwa, huku harufu ya mizoga ya miili ya binadamu ikitanda katika mji wa Bengal, huku ndege wakinufaika zaidi kwa kula mizoga ya binadamu. Kulikuwa na ndege wengi katika mji wa Bengal kuliko binadamu. Binadamu waliteseka sana kutokana na njaa hii. Lakini pia lipo janga moja lililoitwa The Deadliest Earthquake. Hili ni tetemeko la ardhi lililowahi kutokea mwezi Julai mwaka 1201 katika mashariki ya Misri pamoja na Syria. Janga hili lilikuwa na kipimo cha magnitude 7.6, tetemeko kubwa la ardhi lililosababisha majengo na miundombinu kuharibika mno, huku uhai wa kibinadamu ukikumbwa na kipigo kikubwa zaidi. Watu milioni 2 walipoteza maisha huku mamilioni ya watu wakijeruhiwa. Linasemekana kuwa ndo tetemeko kubwa la ardhi lililowahi kutokea duniani. Ndiyo, lakini pia dunia haikuishia hapo.
Yapo majanga makubwa yaliyomkumba binadamu na kusababisha kupoteza maisha yake. Licha ya majanga hayo kutokea, lipo janga moja lililowahi kutokea na kuacha watu wakiwaza sana huku wakifikiria zaidi. Janga liitwalo tsunami. Ndiyo. Mwaka 2004 dunia ilikumbwa na janga zito kabisa katika nchi ya Indonesia. Janga hili liliitwa tsunami, janga lililotokana na tetemeko la ardhi lililosababisha vifo na hasara kubwa katika dunia. Enyi mnaonisikiliza, ni waombe tu, kesheni mkiomba, kesheni mkisali. Janga hili mwishie kulisikia tu, tena liwe janga la kwanza na la mwisho kutokea katika dunia hii. Watu waliacha nyumba zao, waliogopa zisije kuwaangukia kutokana na tetemeko hili la ardhi. Walikimbilia baharini na katika vyanzo vya maji. Walisahau, waliamini kuwa huko wanaweza kupona, ila waliuawa na walifariki vibaya mno kutokana na janga hili lilitokea maeneo hayo. Ila janga hili lilichafua kila kona na kuua watu waliokuwa na hatia na hata wasiokuwa na hatia. Inasemekana watoto wachanga, wakina mama wajawazito, wazee na hata vilema waliuawa. Utafikiri wao ndo walisababisha tetemeko hilo la ardhi. Hasira zake Mwenyezi Mungu ndio sababu ambazo wengi wanaandika kuwa janga hili lilitokana na sababu hiyo. Tsunami iliua mpaka wadudu, wanyama na kila kitu kilichokuwa mbele yake. Licha ya kusababisha uharibifu mkubwa katika makazi ya watu wa miji kadha wa kadha, lakini tukio hili lilileta maswali mengi kwa watu. Waliwaza sana baada ya kushangazwa na uharibifu wa maji ambayo yaliharibu kila kitu. Waliwaza sana pindi walipona nyumba za ibada nyingi zipo hai, zipo salama na hazijaharibika kwa kitu chochote kile. Hivyo waliwaza sana, waliwaza, je, tukio hili lilikuwa la kisayansi, yani lilitengenezwa au ni miujiza yake Mwenyezi Mungu? Lakini pia majanga mengi yalizidi kuikumba dunia yetu hii tunayoishi. Kila siku dunia imekuwa ikikumbwa na mikasa mikubwa kabisa, ila yapo majanga mengine yaliyomkumba binadamu na mengine yaliyokumba hata mimea na wanyama. Mwaka 1986 katika nchi ya Cameroon liliwahi kutokea janga liitwalo Lake Nyos Disaster. Halikuwa janga kubwa sana, kwani liliweza kuua watu takribani 1700, ila mifugo ndio iliathirika zaidi, kwani mifugo mingi iliweza kufariki na kupoteza maisha. Wanyama zaidi ya 3500 walipoteza uhai wao. Ila mwaka 1000 wahi kukumbwa na janga moja la hatari ambalo huwa nalifikiria sana na kuwaza, je, miujiza ya Mwenyezi Mungu inaweza kutokea duniani na kufanya watu wahangaike kiasi hiki? Basi mwaka 1932 katika nchi ya Australia iliwahi kutangazwa vita dhidi ya ndege. Ndiyo, hawa walikuwa ndege waharibifu kabisa wa mazao ya shambani pamoja na mali katika mji wa Campion magharibi mwa nchi hiyo ya Australia tangu mwaka 1929. Kilimo kikubwa cha wananchi wa mji huu kilikuwa ni kilimo cha ngano, lakini ndege hao waliofanana na mbuni, ndege waliokuwa na miguu mirefu kabisa, waliwahi kuingia shambani na kuharibu mazao yote yaliyolimwa na watu wa huko katika nchi ya Australia. Ndiyo, watu walibaki bila chakula, watu walikumbwa na njaa kubwa, hivyo wapo binadamu waliopoteza maisha kwa kukosa chakula. Yaani njaa ilikuwa tatizo kubwa. Ili kutatua tatizo hili lililosemekana kuwa ndege ndio walisababisha binadamu wasiweze kuishi, basi serikali ilikaa chini na kuumiza kichwa, wakaamua kupeleka wanajeshi mashambani wakiwa na silaha kubwa za moto, yaani AK-47 ilihusika katika kuua ndege tu kama mbuni. Wacha nikueleze tukio liliendeleaje. Ndiyo, ili kupambana na ndege hawa ambao wanafanana na mbuni, basi wanajeshi waliamua kuvaa silaha za kivita, waliamua kutoka na magari na vyombo vikubwa vya moto vikiadhimia kuwaua ndege tu waliosababisha njaa kwa binadamu.
Ilikuwa Novemba 2 mwaka 1932 ambalo jeshi lilianza safari yake kwenda Campion tayari kwa mapambano. Ajabu ni kuwa ndege hao walikuwa ndege wa miujiza, ndege wa ajabu kabisa. Kila risasi iliyolenga ndege mmoja, basi ndege huyo aliweza kukwepa risasi hiyo na kukimbia mbali zaidi. Hata risasi iliyomkuta ndege mwingine, basi ndege ambao hawakukutwa na risasi hizo waliweza kutaga mayai mengi, huku ndege wengi wakipatikana. Hivyo kwa kila ndege mmoja aliyepoteza maisha, basi ndege wengine zaidi ya wanne waliweza kuzaliwa. Mpaka siku 6 ya vita hii, wanajeshi walikuwa wametumia silaha nyingi sana bila hata ya mafanikio kwa kuwamaliza ndege hawa. Hakuna idadi kamili ya ndege waliouliwa, lakini inaelezwa kuwa ndege 900 tu kati ya ndege 20,000 waliokuwa wakisumbua katika nchi ya Australia na kusababisha majanga ya njaa katika nchi hiyo ndio ndege pekee waliouliwa. Hivyo ndege walijaa sana na mazao yalikuwa yakishambuliwa sana, huku njaa ikiwa ndo tatizo kubwa kabisa. Baada ya jeshi la Australia kuona hali ni ngumu, wanajeshi wakaamua kuacha vita hiyo, wakasema kuwa wameshindwa. Hivyo hata wanajeshi walipiga goti na kumwabudu Mungu kuomba balaa hili liweze kuishwa. Wanajeshi hao walisema kuwa hawatoweza kuingia tena na kupambana na mbuni hao hata kwa miaka mbeleni, kwa sababu wanaogopa kuaibika tena. Yaani mbuni waliwaaibisha wanajeshi hao waliojiamini kuwa wangeweza kupoteza kila kilichopo mbele yao kutokana na risasi zao pamoja na silaha za moto za kivita. Dunia haikukumbwa tu na janga hilo. Mwaka 2014 katika kijiji kimoja kuliripotiwa kuzuka kwa ugonjwa wa ajabu uliopewa jina la The Sleep Hollow. Ulikuwa ni ugonjwa unaompelekea mtu kulala kwa siku kadha wa kadha. Yaani ilifika wakati watu walikuwa wakilala zaidi ya wiki, hadi walifika wiki 2 na wengine ndo wanakuja kuamka baadaye. Hakuna mtaalamu aliyejua kwa haraka ni kwa sababu gani, lakini mwaka huu wa 2014 nusu ya wanakijiji wote walipatwa na ugonjwa huu wa ajabu uliosababisha watu waweze kulala. Yaani ilikuwa binadamu unalala leo kisha unakuja kuamka baada ya wiki 2 au 3 na maisha yanaendelea kama kawaida. Ndiyo, dunia imejawa na vitu vya ajabu zaidi. Hivyo janga mnalolisikia hivi sasa, janga la corona COVID-19, watu wengi wamekuwa wakiliogopa na kufikiria mbali zaidi. Je, janga hili ndo litakuja kuimaliza dunia kama wengi wanavyosema, au janga hili litapita tu? Nchi nyingi zimekuwa zikifanya watu wasitoke na kuendelea na shughuli zao kisa janga hili, janga lililoathiri hadi elimu, janga lililoathiri uchumi wa dunia, janga linaloumiza vichwa vya wanasayansi wengi na watu wakubwa mno, huku wakiwaza ni lini litaisha janga hili. Nikusihi sana kama hujasubscribe channel yetu ya YouTube, uendelee kusubscribe ili uweze kujipatia updates pamoja na kurasa za historia kila wiki.
Kurasa za historia. Kurasa za historia.